I am 100% behind the decision of the court kwamba Gachagua aende. The reason being, Gachagua alikuwa amepewa kazi ambayo ilipita ujuzi yake ya uongozi. Huwezi kuwa makamu wa rais wa Kenya, naibu wa rais, na uwe unajigamba kila mahali kwamba wewe ni kiongozi ya jamii moja, ya sehemu moja hapa Kenya, akisema sisi watu wa Mlima, sisi watu wa Mount Kenya, sisi watu wa Gema. Hii inji imepitwa na hiyo wakati. The most senior civil servant Gachagua has ever supervised in his life is a chief, because he was a DO. He was not even a DO1. He was a chief supervising, I mean, he was a DO supervising chiefs. So tulifanya makosa makubwa sana wakati tuliruhusu mtu ambaye hana uzoefu yeyote kuhusu public service kuwa naibu wa rais. So tumeshukuru ameenda. And Gachagua was part of the problem that UDA died. Gachagua alichukua junior members of parliament, wakiwemo aliyekuwa senator wa Kakamega, Malala, akawaleta karibu, akaweka pesa mifuko ya hawa vijana, hawa vijana wakawacha kazi. So Gachagua na timu yake yote, Malala included, yote tutafukuza, tutoe UDA, tutoe UDA wakwenda kabisa, na kama watakataa tutatafuta chama ingine. We cannot win an election using a party that has been killed by Malala and Gachagua here in Kakamega.